Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, naomba ubonyeze hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, alafu pembeni yake itatokea alama ya kengele na yenyewe pia ibonyeze. Hiyo itakusaidia uwe notified kila ninapo-upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu tayari, karibu tena. Nashukuru sana kwa kuja kwenye channel yangu na kuangalia hii video. Leo tutakuwa na upishi wa pilau ya nyama ya kuku wa kienyeji. Na kuku mwenyewe tayari yuko jikoni anakaribia kuiva. Sijaonyesha video ya jinsi ninavyomwandaa mpaka kumchemsha kwa sababu kuna video za nyuma ambazo nilifanya nyama ya kuku. Kwa hiyo kama mtu atakuwa interested kuangalia hiyo video jinsi ninavyoandaa kuku, nitalinki video hiyo kwenye description box. Ukibonyeza linki itakupeleka moja kwa moja kwenye video. Haya, na hivi ndio viungo ambavyo nitavitumia kwenye pilau: na mdalasini na iliki ya kijani na giligilani na binzari nyembamba na karafuu, pilipili mtama na curry powder. Na nitaviweka kwenye sufuria, nitaweka maji, nitachemsha, na hii inategemea na wingi wa mchele wako. Kwa mimi mchele wangu viungo hivi vinanitosha, na nitatumia maji haya, kipimo hicho hapo ndio nitakayotumia kuchemshia hivi viungo. Na yenyewe pia nilishafanya video ya pilau ya nyama ya ng'ombe, kama hujaiona nita link pia kwenye description box ili ukaitazama. Ukibonyeza link itakupeleka moja kwa moja kwenye video. Kwa hivi nitavibandika viendelee kuchemka, alafu nitarudi kuonyesha vitu ambavyo pia nitatumia kwa ajili ya kupika hiyo pilau yetu. Okay guys, sasa hivi ndio vitu ambavyo nitatumia kwa ajili ya pilau. Hapa na vitunguu maji na vitunguu saumu na carrot na viazi, na hapa nina green peas na sweet corn, na kuku yenyewe hii hapa nimetoa na supu, na hapa nina mchele nitakaotumia kupika, na nina chumvi in case iliyoko kwenye kuku haitatosha nitaongeza. Kwa hiyo tugeukie jikoni sasa tuanze kupika. Haya jamani, nimeshaweka mafuta, alafu nilikuwa sijasema natumia olive oil. Nimeweka kama vijiko viwili vya chakula. Kwa hiyo hapo sasa nitaweka vitunguu maji vyetu. Nitaviacha hivi vikaangike kwanza mpaka vibadilike rangi, alafu nitakuja kuwaonyesha. Kwa hiyo sasa hivi nitavifunika, alafu nitakuja kuonyesha vikiwa vishaanza kubadilika rangi. Na hapo pembeni, je, nigeuze kamera muangalie maji hayo yameshachemka. Hayo. Sasa naipua ni yachuje. Haya, hapa vishabadilika badilika rangi kiasi. Nitakachokifanya nitaweka vitunguu saumu. Maana hata hivyo sipendagi vitunguu maji vyangu viwe vyeusi sana. Kwa hiyo hapa naweka vitunguu saumu. Yale maji niliyochuja yananukia kama vile pilau lenyewe tayari limeshaiva. Hapa nitafunika na venyewe kidogo, alafu tutakuja tena tuweke nyama. Sasa hapa nitaweka kuku. Na yenyewe pia nitaifunika, niache na yenyewe kaangike kidogo, alafu utakuja tuendelee.
Sasa hapa nitaweka supu ile niliyotoa kwenye nyama. Hii ndio supu niliyopata baada ya kuchemsha nyama yetu. Yenyewe pia nitaifunika ichemke kidogo, alafu tutakuja tuendelee. Naona imeshachemka vizuri. Hapa nitaweka viazi kwanza, maana sipendagi maviazi pia yaive mpaka yarojeke. Kwa hiyo naweka viazi na pia naweka na mchele kabisa, kwa sababu hata hivyo supu imepungua kidogo. Nitaka ipungue kidogo ili niweze kutumia pia yale maji yangu yale ya viungo. Kwa hiyo sasa nitaweka mchele, nitaweka na carrot, alafu nitaweka na njegere na mahindi. Alafu na yenyewe pia nitafunika, niache kwanza ijichanganye vizuri, alafu ndo tutakuja baada ya kama dakika 3 hivi, alafu tutakuja tuweke maji yetu sasa yale ya viungo. Sasa taweka yale maji ya viungo hapa, shachuja mimina, alafu nakoroga kwanza, taongeza tena. Sasa nitafunika, nitaacha ichemke. Lichemke, likishachemka sana nitarudi kuwaonyesha wakati nataka kupunguza moto. Naona pilau letu sasa. Hapa nitalipunguzia moto, nitaweka medium low, uendelee kuiva taratibu taratibu, sitaki uungue, najitahidi usiungue. Kwa hiyo napunguza moto afu nitaufunika. Nitakuja tena kuonyesha maji yakishapungua zaidi. Pilau letu ndio hilo muonekano wake. Sasa hapa nitapunguza moto uwe low kabisa, alafu nalifunika na foil. Naya moto sasa nimeweka low kabisa, alafu nimefunika na foil ili mvuke usipotee na huo mvuke uendelee kuliivisha pilau lenyewe. Kwa hiyo hapa tarudi baada ya kama dakika 20 mpaka nusu saa hivi ndio nitakuja kuwaonyesha tena.
Haya jamani, pilau letu ndio hilo. Nilisema dakika 30 lakini nimeacha kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo sasa nitaligeuza. Kama mnavyoliona limetoka vizuri, liko moist kama ninavyopenda, linanukia vizuri hilo. Na hapa ndo tumefika mwisho wa pishi letu. Asanteni kwa kuwa na mimi mpaka wakati huu. Naomba msisahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Jamani, mshare na ndugu jamaa na marafiki ili watu wajue katika channel hii kuna vitu gani vinavyoendelea. Si unajua mambo mazuri mazuri nini hivyo yani. Asanteni mpaka wakati mwingine. Kwaherini.